Kwa jina naitwa Amos Asajile Mamgobole, ni mratibu wa Uyole Cultural Tourism Enterprise, na leo tutakuwa na safari kwa ajili ya kuenda kufanya usafi kwenye Mlima Loleza. Kwa hiyo tuko na wadau mbalimbali ambao ni marafiki halisi wa mazingira ambao wameona tuungane pamoja kwa ajili ya kuenda kuhakikisha kwamba maeneo haya hasa kivutio hiki kinakuwa katika hali ya usafi. Kwa hiyo tuko na baadhi ya wadau, tuna wadau kutoka UPL Safaris, lakini pia tuna mwakilishi kutoka Elimisha, lakini pia tuna mwakilishi kutoka Generation FM pamoja na wadau mbalimbali ambao waliweza kusikiliza kipindi chetu pia tulichokifanya Sweet FM Radio. Lakini pia katika kamera tuko na mtaalamu wetu kutoka Loleza TV ambaye tutakuwa naye kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho. Kwa hiyo ni safari ambayo tunaamini itakuwa ni safari nzuri sana. Kwanza tupende kutoa shukrani za dhati kwa wadau wote ambao wameweza kushiriki. Tuwashukuru hasa hasa watu wa Loleza TV na watu wa Elimisha pamoja na watu wa Sweet FM Radio kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia tulipoanza kupanda mlima mpaka tumefikia hapa. Lakini pia tuweze kushukuru watu mbalimbali hasa walioweza kuhusika moja kwa moja katika kuokota takataka hizi, kwa sababu haikuwa zoezi jepesi. Kuna baadhi ya maeneo kuna miba, lakini hatukuona haja ya kuacha yale makopo kule, lakini tukaona ngoja tuweze kuyaokota na kuweza kuyakusanya. Lakini pia tunashukuru watu wa UPL Safaris kwa kuungana pamoja na sisi. Kiufupi tunawashukuru wote, lakini takataka hizi sisi hatutaziacha hapa mlimani, tutashuka nazo mpaka kule chini na kuweza kuona ni utaratibu gani ambao uweze kutumika ili uweze kuziangamiza hizi takataka. Lakini tukisema tuziache huku, kuna watu watataka hii mifuko kwa sababu ni mipya, mtu atakuja atamwaga, kwa hiyo tutajikuta kila siku tunarudia zoezi lile lile, zoezi lile lile. Lakini tupende kuwaasa wale watu ambao wanakuja kutalii huku Mlima Loleza waweze kuwa wasafi. Kwa sisi watu wa utalii tuna baadhi ya misemo yetu ambayo ni kwa ajili ya kutunza mazingira. Tuna trash in, trash out au do not litter. Yote ni kusisitiza tu kwamba mtu asitupe takataka. Takataka uliyoingia nayo basi ndio takataka ambayo uweze kutoka nayo. Na zoezi hili tuwaombe wakazi wa Mbeya na wakazi wa Tanzania na dunia kwa ujumla litakuwa endelevu. Kwa hiyo tunaomba waweze kutuunga mkono kwa namna yoyote, kuja kuungana na sisi, hasa ndicho tunachokitaka, kwa sababu nguvu kazi ni ndogo. Tunaamini zoezi hili lingeisha kwa muda mfupi sana, lakini kwa sababu tulikuwa watu wachache ndio maana limeweza kutuchukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania kuweza kuungana na sisi tuweze kuweka jiji letu kuwa safi. Majiji ambayo ni masafi, hatua au initiatives zilianza na mtu mmoja mmoja kama ambavyo tunaanza hapa. Nawashukuru sana.
Ya, kwa majina naitwa Boyd Abu kutokea UPL Safaris. Nipende kutoa shukrani zangu kwa umoja na wa Uyole Culture pamoja na makampuni mengine tofauti ambayo iliweza kujitokeza pamoja na wadau na washiriki wote, pamoja kutokusahau na media zote za TV pamoja na radio. Lakini pia niseme asante kwa wenzangu pia kushiriki na kutualika kama sisi kufika katika eneo hili. Lakini tuwaase kama alivyosema ndugu yangu hapa wa Uyole Culture Bwana Amos kwamba Watanzania kidogo tuwe tuna elimu kidogo nzuri ya kutunza mazingira yetu kwa pamoja. Usafi hauanzii tu kwamba nyumbani, lakini hata huko unakokwenda pia uweze kuwa msafi na kuboresha mazingira ya mji wako, jiji lako pamoja na kivutio cha kwako peke yako. Wewe kama wewe kujivunia mwana Mbeya pamoja na nyanda za juu kusini pamoja. Kwa sababu huu mlima unawakilisha kusini nzima, si Mbeya tu. Kwa sababu unapotupa takataka mwingine atatoka wapi, atatoka wapi, anakuja anakuta mwisho wa siku anakuta mazingira ni machafu. Kwa hiyo tungeomba pia kidogo ustaarabu uweze kutumika. Umekuja na kopo, rudi na kopo. Kama umekuja na juice, rudi na kopo la juice. Sio kwamba labda umekuja na juice, kopo la juice unaliacha tena, kidogo inakuwa hatarishi mazingira yake. Mimi nipende kuwahasa wengi wao pia na kuomba support kwa watu wote ambao wako katika ambao wanahusika pamoja na huu mlima, kuungana wote kwa pamoja kuilinda Mbeya yetu, kulinda kusini yetu pamoja na mazingira yetu. Nasemeni asante sana kwa niaba ya UPL, mkurugenzi wangu Gabriel, nimekuja mimi pia nawashukuruni sana, naombeni sana na nasema niwafikishieni taarifa na salamu. Nasemeni asante sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Jumanne, natokea Uyole Cultural Tourism. Lakini sisi tumeamua kujitolea kufanya kazi hizi za usafi katika maeneo ya Mlima Loleza. Tuko hapa tunawapa sapoti kama kaka yetu na ndugu zetu hapa Mbeya. Sisi pia ni wanafunzi wa field. Mimi natokea Sokoine University of Agriculture. Kama mnavyoona mazingira ambavyo tuliyakuta na sasa hivi kidogo kuna nafuu. Tukiendelea kufanya shughuli kama hizi kwa wakati mwingine tunahamasisha watu wafanye kwa zaidi. Sio hapa tu, kuna sehemu nyingi watu wanaacha, wanatupa uchafu, lakini kwa upande wa kuokoa mazingira inabidi tujitolee kidogo. Hii ni kazi nzuri sana kama tutakuwa tunatoa sapoti na shirikiana pamoja na wananchi pia ni vizuri, napendeza, tunaweka mazingira yetu safi.
Emmanuel Kisanga, natokea jiji kufanya usafi katika maeneo yetu katika Mlima Loleza.
Ondoka jiji kwa maana ipi yani?
Nimetoka jiji pale, ofisi za jiji. Nimetoka ofisi za jiji pale. Pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Bwana, mimi naitwa Daniel Saitoti, ni mwanafunzi wa field Uyole Culture Tourism. Sisi kama wanafunzi tumechukua siku ya leo kuja kufanya mausafi kwenye Mlima Loleza, na huu ni mwanzo tu, sio Mlima Loleza, kuna sehemu zinazofuata. Usafi unafanyika kwa ujumla huku na ukota uchafu tutashuka nao, na pia tutawaelimisha watu juu ya kutunza mazingira. Shukrani.
Na hapa ndio mwisho wa safari yetu. Tumeweza kuwapa hawa watu wa takataka ili wao waweze kuzipeleka sehemu ambayo ni stahiki kwa ajili ya kuona namna gani anaweza akatunza mazingira. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wadau walioshiriki na tunashukuru media zote ambazo mmeweza kushiriki. Kikubwa tunapenda kusema Tuendelee kushirikiana katika zoezi hili la kutoa elimu na kufanikisha kuyatunza mazingira haya Mbeya. Kikubwa nachoweza kusema, popote utakapokuwepo, basi usiachie takataka ovyo, ili iweke sehemu sahihi, alafu baadaye mambo mengine yanaweza kaendelea, utakuwa umesaidia jiji kuwa safi. Kwa jina naitwa Amos Asajile Mwamgobole, ni mratibu wa Uyole Cultural Tourism Enterprise. Asanteni.